Tokea jana kuna zoezi linafanyika likisimamiwa na mkuu wa wilaya ya mjini Rashid Msaraka pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya mji Mkongwe na mkurugenzi wa baraza la manispaa mjini kuhakikisha kwamba tunaziondosha gari zote za shamba zinazokuja kuegesha ngazi nje kituo darajani hapa, kwamba sasa kuanzia jana tarehe 14 mwezi wa 6 huu 2023 marufuku kuja kupakia, kuja kushusha, na zimeelekezwa kwamba zile zinaishia pale Pinda Mgongo Saateni. Kwa gari yote ya shamba kwenye ruti hizo za Bumbwini, Nungwi, Mkokotoni na nyinginezo zitazokamatwa katika eneo hilo, basi hatua za kisheria zitachukuliwa ikiwemo kupigwa fine iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo tunatoa wito ndugu wananchi, madereva wahakikishe kwamba pale tunakoma kuweka gari zetu, na zile gari za kawaida za private zinazoruhusiwa zile ambazo zimefuata huduma mara moja na kuondoka, lakini ikikutwa imepark na mwenye dereva hayupo, gari hiyo itakamatwa, itachukuliwa, itapelekwa kwenye kituo chetu tunachohifadhia magari waliofanya makosa. Asanteni.
Kilichonikuta hapa ni baada ya kutolewa agizo na waheshimiwa, mimi nimefanya kosa kwa vile sikuweza kujua kosa langu hili, ndio nimekamatwa, nimepelekwa sehemu husika na kufika huko kwamba nimeweza kutoa faini ambayo ndio ilionifanya kwamba mpaka sasa hivi kwa niko hapa. Ni kosa ambalo nimeweza kukamatwa hapa ni kuweza kukitumia kituo hicho ambayo taarifa ilikuwa tayari imeshatoka kuweza kutumia kituo hichi kwamba tusifike hapa kwa ajili ya kushusha abiria na kupakia abiria. Ni eneo ambalo tumeambiwa kuchukua abiria ni eneo la Saateni. Saateni Kinazini ndipo hapo tulipoambiwa kwamba tuchukue abiria na kupakia pia. Hili ni kosa langu la kwanza, hili ni kosa langu la kwanza. Kwa hiyo natoa wito kwa madereva wenzangu kwamba wasitumie hichi kituo, watumie kituo ambacho kimetolewa taarifa na waheshimiwa na wakubwa kwa kuweza kutumia hicho kituo, na hivyo tufuate maagizo. Mi kosa nimekubali, kosa nimekubali, kosa nimekubali na sitalirejea tena kosa hili kwa vile tayari taarifa imeshatolewa na wakubwa. Kwa hiyo sitarejea tena kosa hili kwa vile tayari nilikuwa shajua hili tatizo. Abiria anaambiwa kwamba wawe wastamilivu sana, wawe wastamilivu na pia wasikize agizo kutoka kwa wakubwa, kwa sababu wanaweza kuwa washakizoea hichi kituo, lakini kwa sasa hivi hichi kituo hakipo tena. Inabidi wazoee mazingira haya na wachukue eneo lile ambalo limetolewa taarifa kule, ndo wao ndo wakae kule, wasubiri gari kule na washuke kule.
Ni nzuri kwa sababu hapa kwanza mlipohamisha magari pamekuwa pahala pazuri, umeshafahamu, na nzuri hii kwa sababu mtu afate huduma achukue alafu aondoke ende zake, so pahala pa kukaa permanent gari hapa, umeshafahamu sana, umekuwa uzuri sasa sana, pamekuwa pahala pazuri. Tunashukuru sisi mlivyofanya hapa kutuondosha, maanake kutuondosha uchafu. Maanake haraka ulikuwa uchafu ule, ulikuwa huna mtu pahala pa kupita, huna pa ukitaka kuja hapa huna uwezo kufanya chochote kwa sababu ya magari ya shamba. Mheshimiwa, mmefanya uzuri sana. Tunashukuru mlivyofanya bana.